بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، katika darsa zilizotangulia tulizungumzia utangulizi au muqaddimat ambazo Sheikh amezitaja mwanzo wa kitabu, kisha akatueleza ya kuwa kuna misingi minne ambaye kila moja anatakikana kuwa ni mwenye kuzingatia. Kwa hivyo hizi qawaidul arba ndio tunaanza leo, ikiwa qaida ya kwanza. Sheikh anasema an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fi al-islam, والدليل قوله تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Kwa hivyo hii ndio qaida ya kwanza, hizi qawaidul arba, hii ndio qaida ya kwanza. Na hii qaida ya kwanza Sheikh anatueleza, unakumbuka malengo ya hii kitabu kama vile tulivyosoma mwanzo ni kujua tauhid, umuhimu wa tauhid, tauhid ni nini, na kujua shirk ni nini. Na kwa sababu ya watu wengi kutotofautisha mambo haya mawili, ikawa kuna mchanganyiko kama haya, ndio Sheikh ikabidi awe ni mwenye kutubainishia kuelewa, ili tuweze kuelewa ni tauhid maanake ni nini, na ndio isije ikawa mtu akatafsiri la ilaha illa Allah kwa maana isiyokuwa ile maana ambayo imekusudiwa. Kwa hivyo akasema anta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ujue ya kuwa wale makufar ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake awe ni mwenye kupigana na wao, muqirruna bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir, hao ambao mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwalingania akiwaambia waseme la ilaha illa Allah na akipigana na wao jihad, basi wote hawa ni watu ambao kwamba walikuwa wanakiri ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo muumba, na huwa raziq, yeye peke yake ndiyo mwenye kuruzuku, yeye ndiyo mwenye kuruzuku waja wake. Wa huwa al-mudabbir, na yeye jalla wa ala ndiyo mwenye kuendesha ulimwengu huu. Kwa hivyo, na hii ndio ulama wa tauhid wanaita tauhidur rububiyya. Yani wakisema tauhidur rububiyya haina maana ya kuwa hii ni kugawanya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inatakana uelewe ulama wanaposema hii ni tauhidur rububiyya au ni tauhidul uluhiyya au ni tauhidul asma'i wa sifat, unatakikana kuelewa wanamaanisha nini. Usije ukadhania ya kuwa ama ukasikia mtu akasema ya kuwa hawa wanagawanya tauhid, wanamgawanya Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu, na wewe pia ukasema ni kweli nimesikia mambo haya, lakini ni kutoelewa saa zingine labda ikasababisha mambo haya, lakini tukishaelewa maana itakuwa ni rahisi biidhnillah. Kwanza kabisa tuelewe ulama wanaposema tauhidur rububia wanamaanisha nini? Wanamaanisha ya kuwa ifradullahi biaf'ali au tauhidullahi biaf'ali, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake. Mfano kama vile tumesema inna Allaha huwa al-khaliq, Allah ndio khaliq, ndio Allah huwa ar-raziq, Allah huwa al-muhyi, huwa al-mudabbir. Idhan ukielewa haya yote ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anafanya. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye kwamba, nadhani hakuna yoyote ambaye utatofautiana naye wakati unamwambia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio muumba.
Peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio huruzuku waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuendesha ulimwengu huu. Huwa al-muhyi, huwa al-mumit. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kuondoa roho, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kupeana uhai. Kwa hivyo na sidhani ya kuwa kuna yoyote ambaye kwamba anashaka na mambo haya. Kwa hivyo hii ndio ulama wa tauhid wanaita tauhidur rububiyya. Na je, wakisema tauhidul uluhiyya wanamaanisha nini? Wanaposema tauhidul uluhiyya wanamaanisha ya kuwa ni tauhidullahi au ifradullahi bil ibada, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ile ni kumthibiti, ile nyingine ni vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika ibada hii ni vitendo vya waja wake. Kwa hivyo tunaposema tauhidul uluhiyya tunamaanisha ya kuwa ni mwanadamu au na majini wawe ni wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Bas, hiyo ndio tauhidul uluhiyya. Na maana yani Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ma'luh ay al-ma'bud jalla wa ala, yeye peke yake ndio anastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo ukielewa hivi, sidhani kuwa hii ina maana ya kumgawanya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akielewa katika kama vile tulivyoeleza ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anafanya vitendo vyake peke yake bila kumshirikisha, bila kushirikiana na yoyote, kama vile kuumba, Allah peke yake ndio yuumba, al-Khaliq, Raziq, al-Muhyi, al-Mumit, al-Mudabbir. Yote hivi ni vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na hana mshirika katika vitendo vyake. Kisha katika jiha ya ibada ambaye al-abd ndio anafaa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunajua ya kuwa anayeswali ni nani, anayetoa zakat ni nani, anayekwenda haji ni nani. Kwa hivyo hivi ni vitendo vya waja wake jalla wa ala. Kwa hivyo hakuna vile mtu anamgawanya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini saa zingine huenda ima mtu anataka ana inadi na ama hataki watu wawe ni wenye kuelewa, ama huenda yeye mwenyewe akawa anapinga kitu ambacho hakielewi. Hiyo labda ndiyo mushkila, wallahu a'lam. Idhan kwa ufupi ni hivi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala inatakana sisi tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na msimshirikishe na chochote. Kwa hivyo anayeswali, anayetoa tauhid, asema ashhadu an la ilaha illa Allah, anayeswali, anayetoa zakat, anaenda haji na vitendo vyote, birrul walidain na ihsan ila nas, yote haya anayefanya ni mja wake jalla wa ala. Kwa hivyo huyu mja anaamrishwa awe ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, katika ibada yake. Kwa hivyo hii ndio tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo tukishaelewa hivyo, ina maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam awe ni mwenye kulingania katika tauhidul uluhiyya, kwa sababu kama vile tutakavyoona katika ayat, kufaru Quraish walikuwa wanakiri tauhidur rububiyya, walikuwa wanakubaliana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Khaliq, Ar-Raziq, Al-Muhyi, Al-Mumit, Al-Mudabbir. Yote haya walikuwa wanakubaliana nayo, lakini ilikuwa ishkal ni wapi? Aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kwa hivyo hii ndio ishkal penye imepatikana, kule kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye peke yake katika ibada. Hii ndio ilikuwa ishkal yake Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kufaru Quraish. Na ndiyo maana mitume wametumwa ili waambie watu anibudullah ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na hana mshirika yeye jalla wa ala. Kwa hivyo hii ndio takrir ambaye inakusudiwa katika hii qaidatul ula. Idhan akasema ya kuwa wadhalika, yani wao kukubali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuruzuku na ndiyo mwenye kuumba, na Allah subhanahu wa ta'ala vile yeye ndiyo muumba, basi na yeye ndiyo anaendesha ulimwengu huu.
Pamoja na hivyo anasema lam yudkhilhum dhalika fil islam, wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, kwa kuitikadi kwao na katika upande wa tauhid rububia haikuwafanya wao wawe ni Waislamu. Kwa hivyo unavyosikia mtu anasema mimi namkubali Mwenyezi Mungu ndio muumba, Mwenyezi Mungu ndio anafanya kadha, na ni ukweli maneno yale, haina maana huyu mtu amekuwa Muislamu mpaka awe ni mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kujiweka mbali na ushirikina. Faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Na itakuwa ni mtihani wakati watu wengi ikiwa kuna watu wengi ambao labda wanazungumzia maneno haya na wakawa hawaelewi maana ya tauhid, na ikawa wanaingiza labda maana ya tauhid rububia kwenye tauhid uluhiyya, na wakawa wanadhania ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo yeye akiwa ni qadir, yeye ndio akiwa na uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa Allah Subhanahu, huyu mtu atakuwa amemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakuwa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni madai ambaye kwamba ilikuwa ni ya zamani, sio ya leo wala ya jana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema walaysa al-muradu bil ilahi huwa al-qadiru ala al-ikhtira'i kama dhannahu man dhannahu min a'immati al-mutakallimin haythu dhanna anna al-ilahiyyata hiya al-qudratu ala al-ikhtira'i duna ghayrihi wa anna man aqarra bidhalika huwa al-qadiru ala al-ikhtira' wa anna man aqarra bi anna Allah huwa al-qadiru ala al-ikhtira'i duna ghayrihi faqad shahida an la ilaha illa Allah. Fa innal mushrikina kanu yuqirruna bihadha wa hum mushrikuna kama taqaddam, bal la ilaha illa Allah, ya bal al-ilahu al-haqq huwa alladhi yastahiqu bi an yu'bada fahuwa ilahun bimaana ma'luh. Kwa hivyo haya ni maneno ya kalam ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa, akieleza ya kuwa kuna baadhi almutakallimin, watu ambao walikuwa wanajulikana katika masala ya kalam, yani wanaposema kalam katika masala ya falsafa, wakidhania ya kuwa wanasema ya kuwa Allah peke yake ndiyo mwenye kuweza al-ikhtira, yani kuvumbua vitu na kufanya mambo ambayo kwamba watu wasioweza. Na la shaka hii ni ukweli, lakini je, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah? Naam, Allah huwa al-Khaliq al-Raziq al-Muhyi al-Mumit, na huwa al-Qadir jalla wa ala wa huwa al-Qahir. Lakini je, hii ndio maana ya la ilaha illa Allah? Hii haina maana ya la ilaha illa Allah. Falidhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ya kuwa dhanna man dhanna, yani hawa walidhania ya kuwa min almutakallimin haithu dhannu anna al-ilahiyya hiya al-qudra ala al-ikhtira', wamedhani ya kuwa maana ilahia ni kuwa na uwezo wa kuvumbua vitu, na haya na sio hivyo. Ndio maana Sheikh akasema duna ghairihi, yani bila asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani hakuna anayeweza ama anayekuwa na kudra kiasi hiyo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh, wa anna man aqarra bi anna Allah huwa al-qadiru ala al-ikhtira' duna ghairihi faqad shahida an la ilaha illa Allah. Na yoyote ambaye kwamba atakiri ya kuwa Mwenyezi Mungu peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ana uwezo wa kuvumbua, basi huyu mtu atakuwa amekiri la ilaha illa Allah. Sheikh anasema ya kuwa baada ya kunukuu maneno haya, fa innal mushrikina kanu yuqirruna bihadha, mushrikin walikuwa wanakiri mambo haya ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-qadir, Allah ana uwezo, na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kama uwezo wa mwanadamu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, lakini ma'a dhalika lam yudkhilhum dhalika fil islam, hiyo haikuwaingiza katika Uislamu. Kwa hivyo Sheikh anapozungumza maneno haya si maneno ya leo, ili mtu asije akafikiria maneno haya yameanza leo. Kwa hivyo Sheikh akasema ya kuwa bal la ilaha illa Allah, bal akasema Sheikh baada dhalika Fa innal mushrikina kanu yuqirruna bihadha wa hum mushrikuna kama taqaddama bayanu, bal ilahu alhaq huwa alladhi yastahiqu bi an yu'bada. Allah subhanahu wa ta'ala ilahu alhaq, yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndio peke yake anayestahiki ibada, yeye ndio haq, kama alivyosema dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Kwa hivyo hii ni takrir ambaye kwamba imetangulia kutoka zamani. Bal Imamu Tabari rahimahullah, ambaye ni anajulikana kama Sheikh wa Mufassirin, anasema katika inda tafsiri qawli la ilaha illa Allah, yani inda qawlihi ta'ala la ilaha illa hu, aliposema Allah la ilaha illa hu, anasema la ma'buda bihaqqin. Huyu ni Imamu Tabari rahimahullah, anasema la ma'buda bihaqqin, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Tajuzu ibadatuhu, inafaa kumwabudu mja kama huyu ama yoyote atakayekuwa, tajuzu ibadatuhu watasluhu uluhiyatuhu lahu, watasluhu aluluhiyatu lahu illa Allah, yani hakuna yoyote ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa ama anafaa kuabudiwa ama anastahiki ibada asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo labda wengine huenda mtu akafikiria haya mambo ambayo watu wanazungumza ni mambo ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab peke yake. Ili isiwe maneno haya, kwa hivyo labda uangalie kama maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ambaye ametangulia muda mrefu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, bal aqdamu min dhalika katika kalam ya Imam Tabari rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo anasema ya kuwa watasluhu al-uluhiyatu lahu illa Allah alladhi hadhihi sifatuhu fad'uuhu ayuha nnasu mukhlisina lahu ddin. Anasema ya kuwa tumwabudu yeye peke yake, fad'uuhu mukhlisina lahu ddin, mumwabudu yeye peke yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Na akasema Imamu Shaukani katika nafsi al-aya katika Fathul Qadir ya kuwa aliposema la ilaha illahu, akasema la ma'buda bihaqqin illahu. Kwa hivyo hii ndio kalamu ahli al-ilm, na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah, ya kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo lazima tuwe ni wenye kuelewa kutofautisha baina ya maneno haya, yani katika tauhid rububia na katika tauhid al-uluhiyya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nyingi, wama yu'minu aktharuhum billahi, wama yu'minu aktharuhum billah. Yu'minuna bimadha? Wama yu'minu aktharuhum billah, wanaamini nini? Yani wama yu'minu aktharuhum billah, yani al-imanu birububiyatihi. Wama yu'minu aktharuhum billah, yani wengi watu, kuna watu wengi ambao wanaamini katika tauhid rububiyya. Wama yu'minu aktharuhum, ya kuwa Allah ndio Khaliq, ndio Raziq, huwa al-muhyi al-mumit ila akhiri dhalik. Kwa hivyo wakasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, yani mushrikuna katika tauhid ya uluhiyya. Ndio huko wanasema Allah peke yake ndio anaumba, Allah ndio anaruzuku peke yake. Ikija katika upande wa ibada wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio maana ya qauluhu ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na katika hizi ayat zingine kama alitaja Sheikh ya kuwa qul man yarzuqukum, wakiulizwa hao kufaru Quraish, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Hawana shaka na mambo haya, fasayaquluna Allah, ya kuwa nani anawaruzuku, ni nani ndio mmiliki wa mbingu na ardhi, ni nani ndio anaua na nani ndio anahuisha, na ni nani ambaye kwamba yuendesha ulimwengu huu. Basi yote haya watasema ya kuwa fasayaquluna Allah. Hawana shaka na hilo jambo katika rububia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, faqul afala tattaqun, Kwa nini msiwe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye peke yake maadamu mnaelewa hivyo? Kwa hivyo hii ndio iliyoko nizaa, hii ndio sehemu ambayo kwamba nuktatun nizaa baina ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam wa baina kufari Quraish. Hii ndio ilikuwa sehemu ya mzozano baina ya Mtume alayhi salatu wassalam na wasiokuwa Waislamu au kufaru Quraish wakati huo. Kwa hivyo ikiwa leo mtu atatafsiri maana ya la ilaha illa Allah ndio Allah al-Khaliq, Allah ndio Raziq, Allah ndio Muhyi al-Mumit, na maneno haya yote ni ukweli, ni haki, lakini si maana ya la ilaha illa Allah. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hivyo katika ayat ambaye Sheikh ameeleza zaidi ya kuwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala munkiran ala al-mushrikin akisema ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala maadama yeye peke yake ndio Khaliq, yeye ndio Raziq, na wale wote ambao kwamba wanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawana chochote, bal kama tulivyoeleza zaidi ya mara moja ya kuwa katika ayat ambazo Allah amepiga mfano ya kuwa ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, akasema katika aya ya kuwa baada dhalik wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dha'ufa at-talibu wal matlub, yani hawa ambao wanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni, wale ambao kwamba wanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa aya akisema ya kuwa wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, yani hivi vitu ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lau ikawa yani wao hawezi umba chochote, la yakhluquna shay'an walau ijtama'u lahu, yani wao hawawezi umba hata kiasi cha nini, dhubab, la yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, wote wakikusanyika waumbe tu nzi peke yake hawawezi. La yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Kisha hiyo kuumba basi ni mzito zaidi, lakini wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, lau hata huyu nzi akichukua kitu kutoka kwao, hizi viumbe ambavyo ama masanamu haya ama vitu ama makaburi ambayo yanaabudiwa kinyume na Allah haziwezi kurudisha ile kitu ambaye ile nzi imechukua, wacha kuiumba. Yani hii ni kitu ambaye Allah anatuonesha ya kuwa watu waweze kufikiria na kutumia akili yao na waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Idhan hii ndio maana ya alqaida alula. Kisha baada dhalika Sheikh akasema alqaidatu thaniya annahum yaquluna ma da'awnahum wa tawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati wash-shafa'a. Fadalilu alqurbati qawluhu ta'ala والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Katika hii qaida ya pili, qaida ya kwanza Sheikh amekariri ya kuwa tuelewe ya kuwa tuweze kutofautisha hakikati tauhid ambaye maambia alayhi salatu wassalam wamekuja kulingania ni tauhid gani, na ili tuweze kuelewa maana ya la ilaha illa Allah. Katika kaida ya pili ni sehemu nyingi, au katika wakati wa kufaru Quraish kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea katika ibada yao na katika yale ambayo kwamba wao walikuwa wakiabudu. Hawa hawakuwa wakifanya wakidhania ya kuwa yale masanamu ambayo wanaabudu Hawakukuwa wanajua, walikuwa wanajua, wanakuwa na yaqeen ya kuwa hadhihi al-asnam la tanfa'u wala tadur. Walikuwa wanajua ya kuwa haya masanamu hayawezi fanya chochote, haziwezi nufaisha mtu wala haiwezi mdhuru mtu. Walikuwa wanajua. Lakini labda utajiuliza kwa nini walikuwa wanaabudu? Walikuwa wanaabudu kwa nini? Ama walikuwa wanadhania nini? Wao walikuwa wanataka tu, yani wanaona ya kuwa wakiabudu yale masanamu, haya masanamu ama wale, kwa sababu asli ya masanamu ni watu ambao kwamba rijal salihin. Asli ya hiyo kitu ni kuwa ni watu ambao walikuwa watu wema. Kama vile itakavyokuja katika rijal wale wa qaumu Nuh. Kwa hivyo walikuwa wanajua ya kuwa hawa watu wema sisi tunaomba hawa ili wafikishe maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao walikuwa wanajua ya kuwa hizi masanamu la tanfa wala tadur, hazinufaishi wala hazidhuru. Kwa hivyo leo mtu akisema ya kuwa hakuna yeyote ambaye anaenda kuabudu makaburi, kila mtu anajua ya kuwa yuyu hanufaishi wala hadhuru, lakini tunaomba kumpitia, ni same thing walikuwa wale wanafanya. Na hizi ndio ayat ambazo ziko wazi katika maneno haya. Anasema walladhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ayat, na ni nyingi inshallah katika darsa inayokuja tutaeleza, lakini hapa Sheikh anasema ma da'unahum watawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati washafa'a. Wanasema ya kuwa sisi hatuombi haya masanamu na vitu vyote hivi ambao wao wanaabudu illa litalabi alqurba, wanataka tu kuwa karibu na hivi ili waweze kuwakaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanaona ya kuwa wakiwa karibu na hizi wataweza kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wataweza kufikisha yale ambayo wao wanataka, watakuwa ni wenye kufikishiwa kupitia kwa hawa. Yani hawa wanaweza kuwafikishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakitaka chochote basi kwa sababu wale wako karibu na Allah, wao wanaomba hawa ili wale wafikishe maombi yao. Hiyo ndio ilikuwa ibada ya kufaru Quraish. Kwa hivyo ukielewa hivyo itakuwa ni rahisi wewe kuelewa na kutofautisha masala ya leo mtu anaposema ya kuwa huyu wali tunamuomba tu atufikishie, sisi tunajua ya kuwa tunamwabudu Allah. Kwa hivyo unajua ya kuwa hii ndio shirki ya kufaru Quraish ambaye kwamba walikuwa wakifanya. Anasema ya kuwa na talabu shafaa, na kutaka shafaa. Na shafaa ni kuwa mtu anataka, yani ni kama kuambia labda wewe huwezi mfikia mtu fulani na unataka kazi labda kwa mtu fulani na unajua huyu anajuana na fulani, kaambia bana, tafadhali nataka uniongeleshe fulani kadha wa kadha, anipatie kadha. Huyu akienda kufanya kile kitendo anaenda kufanya hicho ndio kinaitwa shafaa. Kwa hivyo hiyo ndio shafaa. Na hawa wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuwaombea. Wanaona ya kuwa hawa wakiomba hawa, alafu hawa watafikisha maombi yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio fikra ambayo kwamba ilikuwa ni ya kufaru Quraish walivyokuwa wanaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaabudu vitu vingine. Kwa hivyo ilikuwa hivyo ndio wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Yani sisi tunataka tu hawa watukurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyuqarribuna ila Allah. Anasema ila Allah zulfa inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah tutarudia hii qaida na tutaanzia hapo katika darsa inayokuja. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan.